Ya jana tulikumbushana kwamba namna ambavyo Kinana alisema mimi imetosha, acha ni staafu nipumzike sasa, na mwenyekiti wa CCM naye akasema basi nimeridhia.
Sasa wapiga ngenga pale upinzani wakaona tuipigie ngenga. Wao mbona wana mwenyekiti makamu?
Makamu.
Nyie mna makamu hadi leo mnakaa kaa tu hapo, kazi yenu kusema oh, Mbowe anang'ania madaraka. Mbowe nyinyi wenyewe uongozi unawashinda hapo, mnashindana. Inaekea hicho kiti cha moto. Basi wewe ngenga zilipigwa.
Kumbe kiti cha moto.
Kuna
Hawa hapa mtazame yao hiyo.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Kwa majina yangu naitwa David Chiduo, ni kiongozi wa Chadema kutoka kanda ya kati.
Asante sana. Kunako CCM karibu sana.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Langu jina ninaitwa Mabula Malko Mabula, ndiye katibu umoja wa vijana wa CCM vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam.
Kwani mimi
Bahati nzuri hii hoja umeileta mwenyewe. Bahati nzuri hii hoja umeileta mwenyewe.
tunasema hivi, hoja ya msingi ni kwamba sisi tunatamani nyinyi mtuambie makamu mwenyekiti mtampata lini? Tunatamani tuambie hivi,
Wewe tukwambie wewe mwanachadema kama nani? Tukwambie wewe mwanachadema, mimi nataka nikuulize.
acheni kidada kama hali swali, kama hali
Tukwambie wewe mwanachadema kama nani? Kwa sababu naamini Chama cha Mapinduzi wenye haki ya kujua makamu mwenyekiti anapatikana lini ni wanachama, na wanachama tayari wameshapewa taarifa, mkutano mkuu utakuwa siku fulani, watu wanaelewa.
Mheshimiwa Samsoni,
Lakini kwa sababu
Naam.
labda nikukumbushe kitu kimoja.
tumeupa uchaguzi,
Kwa mujibu wa sheria za nchi, vyama vya siasa huwa vinapokea ruzuku kutoka kwenye serikali, na mimi ni sehemu ya wananchi ambao huwa wanalipa kodi.
Ndio, ndio.
Kodi hizo pamoja na maendeleo mengine, pamoja na hivyo vyama vya siasa ikiwemo CCM kinapata.
Ndio, ndio.
Sasa mimi akiniuliza kama nani, mimi ni mtu ambaye huwa analipa kodi na chama chake cha Mapinduzi huwa kinapata ruzuku kupitia sisi wananchi.
Aha.
Kwa hiyo tunapoona kwamba Samsoni pale CCM hatumuoni makamu mwenyekiti, sisi kama walipa kodi na kwa sababu wanachukua ruzuku zetu tunawashangaa. Kwa hiyo
acha uhuni sio hoja ya kujibiwa hivyo.
tunaomba tu wana CCM, tunaomba wana CCM msitoke nje ya hoja.
Aha.
Tunaomba tuambie makamu mwenyekiti toka Julai 29 mpaka leo Oktoba tunapozungumza hayupo. Sisi Chadema makamu mwenyekiti wetu yupo. Naibu bara yupo. Ninyi wa kwenu yuko wapi?
Ndugu Samson.
Mabula, Mabula unaweza ukamjibu huku ukikumbushwa kuna wakati Lissu alikuwa yupo na nyewe mkawa namuulizia, mnasema ameenda kuzurura, unakumbuka?
Mimi ndio nilikuwa nataka nikiseme hapa, mimi nilikuwa nataka nikiseme hapa, kuna wakati ambao Mheshimiwa Lissu hakuwepo, yaliibuka maneno sana, lakini mimi nataka niseme nini juu ya hiki.
Ndio.
Unajua Chama cha Mapinduzi kinayo malengo ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Akielewa msingi wa kwangu mimi kujenga hoja ni kwa nini uchaguzi wa makamu ni kama vile umesogezwa mbele, kwa sababu jukumu letu namba moja kama chama cha siasa ni kushika dola, na uchaguzi huu tumeupatia kipaumbele.
Aha.
Tufanye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Toka mwezi wa 7.
Tukishashinda uchaguzi wa serikali za mitaa, tuwekeze nguvu sasa kumpata makamu mwenyekiti. Na labda hajui chama ni katibu mkuu. Sisi katibu mkuu wetu Daktari Emmanuel Nchimbi yupo na anaendelea kufanya kazi. Tunao manaibu wawili wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hatuna shida kama shughuli za kiutendaji ndani ya chama hazijakwama, ndani ya serikali rais wetu yuko vizuri, kazi zinaendelea.
Sasa.
Kwa nini wao wapate muwasho kuhusiana na makamu mwenyekiti? Labda wanafikiri, huenda wanafikiri huko kwenye chama chao, kwa sababu kuna maneno yanaendelea kutokuelewana kati ya Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu, wanafikiri ndani ya CCM ni hivyo. Hapana, hiki chama ni kikubwa, kimekomboa taifa hili miaka zaidi ya miaka 60 ya uhuru, tunaendelea kuongoza
Chiduo unasikia?
Ninamsikiliza
nchi. Maana yake hakuna mgogoro ambao hatujawahi kuupitia ndani ya chama kwa uzoefu na ukongwe huu.
kwanza Samsoni, nataka nimsaidie jambo moja. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hajawahi kuwa nje ya majukumu yake ya kiuongozi, kwa sababu ameendelea kuwa makamu mwenyekiti muda wote. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hajawahi kujiuzuru kama ambavyo amejiuzuru mzee wetu Kinana. Kwa hiyo kwanza tusifananishe kutokuwepo kwa Kinana na majukumu binafsi aidha au kutokuwepo kwa Tundu Lissu. Hivi asipate huo muhasho kama ambavyo mwenyewe amejiita.
Na alafu na mimi naomba niweke sawa, alafu usichukulie kama mtu kujiuzuru. Asubiri, unasikia ndugu yangu, usichukulie mtu kujiuzuru ni kama vile ni kosa.
Sasa ndio
Mtu anaweza akajiuzuru kwa sababu mbalimbali, ndio maana anapoandika barua ya kujiuzuru anakuwa ameainisha sababu.
Sasa wewe unapoizungumzia wewe ni kama vile mtu amejiuzuru, kama vile kuna jambo, kuna siri fulani unazijua. Labda kama kuna siri fulani unazijua uziweke wazi, Watanzania wazijue. Lakini mimi ninaamini kupitia barua ya Chama cha Mapinduzi inaeleza ni kwa nini Mheshimiwa Kinana alijiuzuru. Na sisi wanachama tumeridhia kutokana na kwamba rais mwenyewe ambaye ndio mwenyekiti wetu ameridhia, naenda kwenye mchakato wa kupata makamu mpya.
Ndugu yangu, yeye ndo amesema kuhusu sababu za kujiuzuru Kinana, mimi sio mimi. Mimi sijaona sababu za Kinana kwa nini amejiuzuru au
wewe mwanzo umeanza kusema, mwanzo ulianza na kusema unafikia labda kama kuna sababu.
Ngoja arudie.
Toka Julai 29 mpaka leo tunazungumza Oktoba 26. Ni muda umepita.
Inaelekea Novemba.
Chama cha Mapinduzi mpaka leo hakuna makamu mwenyekiti. Sasa hoja sio Kinana tena kujiuzuru. Kinana tena hayupo. Nyinyi mliokuwepo wanachama mnafahamu wajibu na majukumu ya makamu mwenyekiti.
Wanasema makatibu ndo na mainjini ya chama.
Katibu ndo anatakiwa awe makamu mwenyekiti wa CCM kwa mujibu wa ibara zao.
Sisi mimi sijazungumzia kuhusu kwamba katibu atachukua majukumu ya makamu mwenyekiti. Nimekwambia mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi ni katibu mkuu ambaye tupo naye Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, lakini tuna manaibu, tupo manaibu bara ambaye ni Mongela, yuko Zanzibar ambaye ni Abdi. Hatuna shida. Yaani Chama cha Mapinduzi
makamu mwenyekiti wa CCM
ndio nikakwambia, umeona shughuli yoyote imekwama kwa sababu makamu hayupo? Yaani unajua usilete hoja propaganda kuaminisha Watanzania Chama cha Mapinduzi hakiwezi kujiendesha pasina makamu. Hapana, Chama cha Mapinduzi kupitia katibu mkuu wake ndio kinachorani activity zote ndani ya chama.
Hivi nikuulize swali la kizushi kutokana na maelezo yako umesema mwanzo. Hivi
Na mimi nitajibu kizushi.
Kuna barua yoyote au kuna taarifa yoyote ya chama ambayo wewe umeiona kwamba Chadema iko vipande viwili?
Na wewe nikuulize sasa, na mimi hivyo hivyo la kizushi. Wewe umeona kwamba kuna sehemu kwamba tuko vipande viwili?
Mimi sijasema vipande viwili, hoja yangu ya msingi mimi nazungumzia makamu ambaye hayupo.
Sasa ndio
habari nyingine ya vipande viwili, vipande vitatu, wewe huna hata document hata barua. Sisi Chadema tuko pamoja bwana. Sisi tunataka baada ya yeye kujikita kuanza kuizungumzia Chadema, mjitafakari, mjiulize tunapata wapi makamu mwenyekiti.
Sasa wewe unataka uniaminishe kwamba kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi zaidi ya milioni 15 ambao wako sasa hivi kwenye mfumo. Mimi nakwambia ni katibu, mimi ni katibu. Kwa mfano tu Dar es Salaam sasa hivi vijana wetu wa vyuo na vyuo vikuu walioko kwenye mfumo wa Chama cha Mapinduzi wako zaidi ya 21,000. Sasa ukiniambia ninapata wapi?
Hawa hata mimi ndugu yangu ambao
Ukiniambia asubiri, usinikatishe. Ukiniambia kwamba tunapata wapi hao wanachama wakati unayezungumza naye ni katibu, nina takwimu na ninawasajili watu wangu kila siku, unakuwa unanikosea. Mimi sipendi kuzungumza pasina data. Mimi nakwambia hivi vilivyopo. Kuna wanachama zaidi ya milioni 15 ambao wapo kwenye mfumo wa kielektroniki wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katika hao wanachama milioni 15 unakosa kichwa kimoja cha kumpata makamu mwenyekiti.
Chiduo, swali hilo bwana.
Mimi ndio namwambia kwamba Kama tunamkosa makamu.
mpe nafasi. Mpe nafasi.
Tumeipa priority uchaguzi, tukimaliza uchaguzi tunakwenda kwenye uchaguzi.
Nataka nimsaidie kiongozi wangu, ni kweli hata sisi pia Chadema mpaka database zetu zinasoma sisi tunakwenda kwenye zaidi ya milioni 16 17. Kwa hiyo hoja ya wanachama kusajili, wanajisajili kwa njia za kidijitali. Kwa hiyo sio hoja. Hata sisi pia, na ndio maana mpaka leo Chadema tuna malengo ya kwenda kukamata dola. Tumeanza kuchukua fomu za serikali za mitaa leo tarehe 26. Lakini wakati huo huo tuna vikao vya kiuchaguzi vinaendelea. Mimi hoja yangu, wakati wewe ukizungumzia hao wanachama milioni 15 waliokuwa nao, hivi ni kweli kati ya wanachama milioni 15 tunashindwa kumtoa mtu mmoja kuwa makamu mwenyekiti?
Ndugu mtangazaji, huyu naona anakaza kichwa tu. Mimi nimezungumza vizuri sana, nikasema hebu turudi pale Chama cha Mapinduzi akiendesha kihuni kama ambavyo wanaendesha chama chao. Sisi tunapokiangalia ni malengo ya chama. Huwa tunasema sisi tuna msemo wetu sisi ambao tunasema, subiri nimalize. Sisi tuna utaratibu wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunasema chama kwanza, mtu baadaye. Naomba niitumie hii kauli, chama kwanza, mtu baadaye. Sasa hivi Sasa hivi tunahangaikia na chama kubaki madarakani, tushike serikali za mitaa. Huyo mtu tutamtafuta baada ya uchaguzi.
Umeelewa Chiduo?
Mimi nafikiri ndio hoja nilikuwa nishaijibu. Sasa naona nataka nilazimishe nijibu kwa
Chiduo.
Najaribu
mtazamo ambao anautaka yeye, sio sawa.
kuzungumza toka uchaguzi huu wa serikali za mitaa unafanyika Novemba 27. Mheshimiwa makamu mwenyekiti amejiuzuru Julai 29. Na hapo katikati mbona kibao vya CCM, mbona imefanyika mikutano? Juzi tumeona UWT wakifanya kule Songea, tumeona vikao mbalimbali vikifanyika vya CCM na havikuwa na ajenda ya uchaguzi, kulikuwa na ajenda ya mambo mengine. Kwa nini jambo hili la makamu mwenyekiti wasilipe kipaumbele?
Kwa hiyo wewe unahisi nini?
Hapo naomba nikujibu.
Sasa kitu
Bado subiri. Mbona unaniuliza afu unajijibu? Basi jibu.
ambacho nahisi bwana Samson,
Kwa sababu unapouliza inabidi upewe jibu.
Ngoja tujue anahisi nini. Unahisi nini Chiduo?
kitu ambacho nahisi sio vipande viwili, kule kuna vipande 6.
Yaani nyie bana nyie.
Mimi naomba nimjibu.
Kuna vipande 6.
Haki ya
Niruhusu nimjibu.
Mjibu.
Mimi nimeendelea kujua uelewa wake na akili yake inawaza kwa umbali gani. Uwezo ukaniambia baraza la UWT ukalinganisha na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Haki ya nani?
Yaani kwa uelewa wake tu, yeye anafikiri kuitisha mkutano mkuu ni kama umeitisha baraza la wanawake au umeitisha mtindo wanabavicha eh? Yaani wanachukulia ile UWT ni kama chama, yani ni kama ukubwa wa mkutano mkuu wa chama chao. Ndicho ambacho nimemuelewa.
Okay.
Kwetu sisi, na alichokuwa nakizungumza kwamba toka makamu alijiuzuru ni muda kidogo umepita. Na namuelewa anachokisema, lakini mimi nikamwambia huenda asione Chama cha Mapinduzi kimekuwa kifanya vikao kuanzia ngazi ya tawi.
Nashukuru kwa kunielewa Mheshimiwa mtangazaji Samson, na kwa sababu amenielewa,
Asubiri nimalize, mbona mimi sijahitimisha hoja? Mbona sihitimishi hoja? Ndugu mtangazaji, naomba unilinde kwa sababu na mimi pia ninampa nafasi anazungumza mpaka anamaliza.
mimi nafikiri kwa sababu amenielewa, nataka nimshauri kwa sababu amenielewa.
Subiri nijibu.
Sasa umeshanielewa, unajibu nini?
Mimi
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwenye ngenga za siasa, mitazamo binafsi kabisa ya wafuasi hawa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Chama cha Mapinduzi CCM wakichonga ngenga kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika vyama vyao vya siasa. Nasisitiza kwamba hii ni mitazamo yao binafsi. Saa 1:34 nikukumbushe kwamba Azam TV inaendelea kuhakikishia burudani ya kudumu. Unaweza kuendelea kupata burudani ya kutosha kutoka Azam TV kwa sababu msimu huu ni msimu wa sikukuu, ni msimu wa kumenyuka, na unamenyuka na nani?
Ndio.
Unamenyuka na Azam TV. Kubwa zaidi ni kwamba unaweza kumpa zawadi yule umpendaye. Unaweza ukampa zawadi kwa sababu kiko kisimbuzi cha antena bure unapewa ikiwa utanunua kifurushi cha Ngorongoro kwa miezi miwili. Ukilipia kifurushi cha Ngorongoro kwa miezi miwili, unakaa kwenye nafasi bora kabisa. Yaani unapewa bure. Yaani sio unakaa kwenye nafasi kwamba unasubiri, ukishalipia tu unapewa kisimbuzi cha antena bure.
Bure.
Sasa hicho utajua utampa nani kati ya wale unaowapenda. Utachagua mmoja utampa. Kama utalipia mara mbili au ulipie tena mara mbili, viwe vingi vikusanye, ni wewe tu. Yaani hiyo ni wewe tu.